Nilisema ni mnyenyekevu, sifa ya pili nikasema ni mbunifu, na sifa ya tatu nikasema ni mtekelezaji. Haya yote ni mambo ambayo nitakwenda kuyatumia katika kipindi cha miaka 5 kuweza kuhakikisha nyinyi wakazi wa Kirusha mnapata maendeleo. Nitaendelea kuwa mnyenyekevu. Ndiyo maana nimesema mimi natambua kwamba jimbo la Ngara linayo ofisi ya mbunge, lakini unyenyekevu wangu mimi sitakaa ofisini kuweza kusubiri babu yangu, ndugu yangu wa Kirusha usafiri utumie bodaboda au usafiri wowote kufika pale Ngara mjini kwa ajili ya kwenda kuwakilisha kero kwenye ofisi ya mbunge. Wakati mwingine unakuta kero ile ambayo unakwenda kuiwakilisha, wakati mwingine gharama uliyotumia nauli ni kubwa kufika pale kuliko hata kero yenyewe. Sasa mimi sitaenda kukaa ofisini kuwasubiri nyinyi mje kuniambia kero zenu. Mimi nitatengeneza ratiba ya kuwa nafika nyumba kwa nyumba kuweza kusikiliza changamoto zenu ni nini, na mimi niweze kuzifanyia kazi pale pale. Kama nilivyowaambia, mimi nakwenda kuwa mbunge, siendi kuwa bosi. Mimi naenda kuwa mbunge, siendi kuwa kiongozi. Mimi ninakwenda kuwa mwakilishi wenu. Naomba mnielewe, mimi ni mwakilishi wenu. Mimi sio bosi wenu, wala mimi sio kiongozi wenu. Nyinyi ni mabosi zangu. Wakati mwingine niambieni, Doto njoo Kirusha, kuna changamoto moja mbili tatu, njoo sikiliza, na tutaitatua kwa sababu nguvu tunayo na akili ya kutatua changamoto tunayo. CCM oye! Somo linaingia. Haya, ambao somo linaingia. Haya, ambaye aliingia muulize wapi tumekosea, tueleze upya. Tuko vizuri eh? CCM oye! Naomba niwaambie wakazi wa Kirusha, ninaomba niwaambie ndugu zangu wana Kirusha, changamoto zenu ninazijua. Nyingine amezizungumza mheshimiwa diwani, amesema changamoto, amezungumza mafanikio yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5, lakini amekwenda kuelezea changamoto ambazo nyinyi watu wa Kirusha mnazo. Mimi naomba niwaambie kwa kujiamini, zile zote alizozungumza kwangu mimi sio changamoto. Zile zote alizozungumza ni kitendo ambacho ndani ya muda mfupi nitakwenda nimekuwa nimekwisha zifanyia kazi. Changamoto nataka tuzungumze mambo makubwa makubwa. Changamoto tusizungumzie matundu ya vyoo. Changamoto tusizungumzie uhaba wa maji Kirusha. Nataka tukazungumze changamoto kubwa kubwa. Na hizi sio kwamba ninadharau, lakini nasema hivyo kwa sababu kuna sehemu nilikwisha chungulia nikaziona na nikaona mpango kazi wa kwenda kuzitatua. Ndiyo maana nasema zile sio changamoto, zile ni fursa. Kama kulikuwa kuna sehemu ambapo kuna changamoto ya upatikanaji wa vyumba vya madarasa, naomba niwaambie vyumba vya madarasa vinakwenda kujengwa. Kwa hiyo vijana wenzangu, naomba tufunge mkanda, tunaenda kupata ajira pale. Kama kulikuwa kuna sehemu kuna changamoto ya barabara, nimechungulia, ninaona barabara zinakwenda kujengwa Ngara, nimeona barabara zinakwenda kujengwa Kirusha. Kwa hiyo vijana wa Kirusha, naomba tuchangamkie fursa tukapate kazi pale barabara zinakwenda kujengwa. Kama kulikuwa kuna changamoto ya umeme katika vitongoji, ninaomba niwahakikishie kwamba umeme katika vitongoji unakwenda kufanyiwa kazi, na mimi nimeona sehemu ambayo ni uhakika. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwaambie vijana wa Kirusha, tengenezeni saluni za kutosha. Vijana wa Kirusha, tengenezeni vibanda vya kuchoma CD vya kutosha. Mama zangu wa Kirusha, naomba mjiandae kutumia umeme. Umeme unakwenda kupatikana Kirusha. Kwa hiyo hii sio changamoto tena, bali ni fursa.